Kuna ushauri hapa mzito kweli kweli ambao umeweza kutolewa kuhusu dadake mdogo wake Niffer, Ajrat au Ajra. Sasa huyu dogo bwana, watu walipenda kwanza jinsi ambavyo alipambana kweli kweli kuhakikisha kwamba biashara za dada yake zinasimama kipindi dada yake yupo huko gerezani. Huyu dogo alipambana kweli kweli, na kwa mujibu wa familia ni kwamba yeye ndo alikuwa anasimamia biashara za Niffer kipindi Niffer yuko huko akishirikiana na mume wake Niffer OG Phones and Accessories. Sasa huyu Ajira bwana, watu baada ya kuwa Niffer ametoka wamempatia Niffer bonge moja la ushauri, ambapo huyu anasema leo Niffer amerudi uraiani. Mimi naomba niongee hiki kuhusu mdogo wake Niffer Ajrat. Kuna usemi wanasema ndugu wa kweli ni yule anayekuwa na wewe kwenye shida. Watu wengi wanapopata matatizo, ndugu huwa wanawakimbia na kuwaacha wapambane na matatizo yao wenyewe. Kwenye hili familia yangu haipo, nyie ni mashahidi. Mdogo wake Niffer alipotokea kwamba mdogo wake Niffer lilipotokea tatizo kwa dada yake, alijifunga kibwebwe na kuendeleza mitikasi ya dada yake. Haikuwa rahisi kufanya alichokifanya dada yake, ila alijitahidi kulingana na wakati aliokuwa anapitia kama familia. Alikuwa anafanya matangazo ya kupromoti biashara za dada yake huku anatabasamu, lakini ukimwangalia kiundani unaona kilio. Nilikuwa nashindwa kumaliza kuangalia matangazo yale, maana yalikuwa yananiumiza sana kwa wanachokipitia kama familia. Leo Niffer katoka, huenda leo Niffer katoka kuendelea na kazi zake kama kawaida. Nipende kumsii dogo kama hana mchongo wote mjini aendelee kufanya alichokuwa anakifanya wakati wa majonzi. Naamini raundi hii ana furaha na msaada wa dada yake kwenye biashara, basi watakuwa na bondi moja kubwa sana. Hili tatizo kwa dada yako lilikuwa ngazi kwako pia. Mungu alileta kusudi hili kwa maana nyingine kwenye familia yenu. Naamini tunaenda kuzalisha au kumzalisha Niffer mwingine ambaye atasimamisha nchi kama dada yake. Mpe pole sana mama kwa yote aliyoyapitia kipindi hiki, lakini mpongeze kwa kuzaa watoto na kuwalea wakakumbukana nyakati zote za shida na raha. Wengi wanashindwa kulea kama alivyofanya mama yenu. Anasema heads up, maisha mapya ya mapambano yanazaliwa kwako Ajrat. Kila la heri na usisahau kumsikiliza dadako kwenye kila hatua. So huo ni ushauri ambao wameweza kumpatia Niffer kwamba bwana asisahau kumshika mkono dogo. Kama dogo hana kichochote mjini, basi aendelee kupambana pale kwenye mabiashara hayo ya Niffer. Huyu anasema umesoma shule gani? Aisee, nimpeleke mwanangu, mbona una akili kilo? Anasema hapa naona sasa umeamua kusimama kama mshauri wa taifa. Anasema anasemaje huyo? Anasema bila kuwasahau rais wa Festia kijana Nangai na Manukato Point. Anasema hawa pia ni real ones kwa Niffer. Anasema kiukweli umeniliza leo, I'm so happy for this. Wanaume wenye ndevu siku zote mnakuwaga na akili sana. Anasema Niffer huyu mfanyakazi alikupa Mungu. Huyu anasema huyu sio mdogo huyu sio mfanyakazi, ni mdogo wake. Huyu anasema leo bwana wake ala shibe ampe vizuri. Usemi wa damu ni nzito kuliko maji au mbege, ni kweli. Anasema yani ukitaka kujua nani wa thamani kwako, pata tatizo, pitia jaribu ndo utajua. Ndugu wa damu, wazazi na marafiki zako wa kweli ni wanani? Bloodline. Nashangaa karne hii bado kuna watu wana marafiki aisee. Huyu anasema kwamba umeona Savana alivyo kwamba umeona Savana alivyompambania Niffer na Ni rafiki yake tu yule anatumia rais wa Festia Manukato Point. Alivyokuwa kila siku kuhakikisha biashara inaenda. Hakikisha una marafiki sahihi wanaoweza kusimama na wewe nyakati zote. Maombi ya haki huzaa haki. Karibu nyumbani Niffer. Wanaume wenye ndevu mna pepo yenu. Umetoa ushauri mzuri sana kwa Niffer. Nimependa familia yao kiujumla. Niffer Lifeline. Na amwambie dada marafiki zake wa ukweli ni wale wanafiki, kwamba marafiki zake wa ukweli. Okay, anasema na amwambie dada marafiki zake wa ukweli na wale wanafiki. Akishindwa tutamsaidia, asisahau Zuchu hajaposti hata bei ya Kojic wala kununua vipodozi. Hajaona sisi, hatujaona sisi wananchi. Pia anasema choose your friends wisely. Anasema rais ushasema imesha hiyo. Huyu anasema tukamfollow Niffer na Ajrat sasa kuwaonesha wao kwamba kuwaonesha wao kuwa tuko pamoja nao. Bwana huyu angewekeza muda kwenye elimu asinge, kwamba bwana huyu angewekeza muda kwenye elimu asingekuwa hapo alipo sasa. Anasema hongera sana kwake. Kwanza yeye kwenda jela kumemfanya mdogo wake atoe aibu, awe jasiri wakati alikuwaga hawezi kabisa hata kuongea. Of course Ajira, watu wanasema kuwa amekuwa ngangale, amekuwa shupavu baada ya dada yake bwana kuwa amepata matatizo kozi. Wanasema alikuwa hata hawezi kuongea, lakini kwa sasa ndio hivyo anaichapa kazi kweli kweli. Ndio maana sasa watu wamependa na wameomba kama vipi asitemwe na dada yake Niffer.